Asifiwe.
Amen.
Na Yesu alishuka na neema yake na kipawa. Amen. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu neema ya kwanza tulipoteza katika ile bustani ya Edeni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, ambayo tulipewa na Mungu ili tuweze kuishi katika mapenzi ya Mungu aliyokuwa ameyakusudia mwanzo, lakini kwa kukosa utii ile sauti ya Mungu tukafata mafundisho ya Shetani, tukawa tumeshageuka nyuma, tukaacha uso wa Mungu na uwepo wa Mungu kwa umeshatoka.
Amen.
Kwa ile neema ikatoka. Kwa Mungu akarudi tena akaangalia ni nani sasa ambaye ninaweza nikamwagiza aende akaangalie hawa niliowaumba kwa mfano wangu, ili waweze kutenda yale niliyokusudia pale mwanzo. Kwa sababu Mungu mwanzo pale tukusudia sisi tuishi kwa matakwa aliyokuwa ameyaweka, tuishi katika maisha matakatifu, tuishi kwa kumpendeza yeye, tuishi kwa kumfuata yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amina. Amina.
Kwa sasa neema ilipokuja ikaja na kipawa, kila mmoja akawekewa neema yake pekee. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa tunaposema neema ni kitu ambacho yani ni upendeleo ambao hukustahili kuwa nacho, lakini Yesu amekustahilisha ukakipata hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa neema ni huruma ambayo inakuja kwako wewe.
Amen.
Neema inamtafuta mtu ambaye ameokoka au hajaokoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka nikupe, kama wewe ni msomaji wa Biblia, nadhani umeshajitele habari ya mtu aliyekuwa anakaa makaburini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Alikuwa anakaa makaburini, ukisoma ile kitabu cha Marko sura ile ya 5. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa yule mtu alikuwa anakaa wapi? Makaburini. Na hakuweza kupata mtu hata mtumishi wa Mungu kumzukia ile neema ya kumtoa zile pepo alizokuwa nazo. Lakini Yesu alisukumwa kwenda kule makaburini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Alipoenda akafika, alipomtoa, kwa sababu zile pepo zikasema, tuna nini nawe mwana wa Mungu? Kwani sana imefika? Kwa hiyo neema inamtafuta mtu hata ambaye yuko nje, bado hajamjua Mungu, neema anayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini wakati bado. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunajifunza kwa mtumishi wa Mungu Mtume Paulo. Alikuwa ni mtu ambaye hataki kuwaona watakatifu. Alikuwa amejenga misingi ya kuwaua watakatifu. Kwa hiyo lakini neema ilipofika, Mungu alipomtembelea akaanza kumwambia, Sauli, Sauli, mbona waniuzi? Ili kuonyesha Mungu aliye juu alipiga upofu. Lakini alipokuja kuona hii ni nguvu tofauti na nguvu niliyokuwa naitumikia, ndio maana akawa mtumwa. Kwa ni neema, hapa ulipo ni neema, umefika hapa ulipo ni neema, unaishi kwa neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sisi tunataka leo tuangalie kitu msaada wa neema ya Mungu katika kufungua wakati wako uliotekwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Msaada wa neema ya Mungu katika kufungua wakati wako uliotekwa. Tukizungumzia wakati, tunazungumzia fursa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunazungumzia mavuno, tunazungumzia mafanikio. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa tutawezaje kufocus katika fursa zetu tulizoahidiwa? Kwa sababu Biblia ina ahadi nyingi. Ukiisoma, Mungu ametuahidi vitu vingi, lakini wapo watu walishindwa kufikia ahadi. Tunasoma wana wa Israeli, Mungu anawaambia nitawapeleka katika nchi ya Kanaani, Iliyojaa asali. Lakini ni wakina nani walioweza kuingia? Ni wachache. Tayari ilikuwa ni ahadi. Mungu amekuahidi nitakubariki. Mungu ameahidi nitakuponya. Sasa ni namna gani sasa Mungu anakuponya? Umekaa katika wakati gani? Ni neema iliyoje ndani yako ili uweze kukomboa vitu vyako vilivyoibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu adui anacheza na wakati.
Amen.
Anaangalia wakati unapoona sasa umekaribia kwenda kupata kile ambacho kama ni taji, anacheza na nyakati. Hachezi na kusudi, anacheza na wakati. Anakutime. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukisoma Mfalme Daudi, umefika ni muda kwenda vitani, lakini yeye haoni huu ni muda wa kwenda kupigana. Yeye anaona ni muda wa kukaa pale pale. Shetani akaingia. Bwana Yesu sasa, kwa adui yeye anaangalia timing, muda.
Amen.
Leo wewe hapo unasoma ili uwe daktari, atakuacha usome umalize miaka 3, utakaa nyumbani na vyeti. Timing. Bwana Yesu sasa, yaani adui anacheza na muda, hachezi na kitu ambacho labda una nia kukifikia.
Amen.
Yeye anasubiria muda, lakini muda huo naye Mungu anataka kuokoe. Sasa upo katika nafasi gani? Bwana Yesu sasa, Mungu anaweza karuhusu hilo jambo lije, lakini anachokiangalia kwako ni msimamo.
Amen.
Umebeba imani ya namna gani na kile unachokiamini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tukisoma katika kitabu cha Waefeso ile sura ya 5 mstari wa 15, mtu mmoja aweze kusoma hapo. Tuangalie maandiko Paulo anasemaje katika kanisa la Efeso
Waefeso
sura ya 5 mstari wa 15.
mstari wa 10.
Maneno ya Mungu yanasomeka hivi: Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Amen.
Tuendelee.
Mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa Paulo anajaribu kuliambia kanisa, basi angalieni sana. Yaani kwenye Biblia sana, yaani ni zaidi ya ufahamu uliokuwa unakijua kile kitu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jinsi mnavyoenenda, jinsi unavyoenenda, jinsi unavyosoma, jinsi unavyopitia majaribu, jinsi unavyoona kuna vitu vinakuja, unataka sasa, anakwambia angalia, inua macho, neema imekuja kama msaada ili uweze kukomboa wakati uliotekwa. Kuna wakati ulikuwa unahitaji kupata kitu, lakini ule wakati mpaka unafika uoni. Kwa nini? Wakati huo umetekwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe. Na maana huo wakati umefungwa, ile baraka uliyokuwa umeitarajia, ukifika mwezi wa 4 nataka kuwa na kitu hiki, lakini mpaka unafika mwezi wa 4 hujapata.
Amen.
Kwa nini? Kumbe ule wakati uliuweka ulikuwa umetekwa, bado umeshikiliwa. Sasa hapa anatuambia ni jinsi gani tunavyoenenda, tusiwe kama watu wasio na nini, na hekima. Hekima ni ufahamu. Hekima ni namna ambavyo na Yesu kachanganua hiki kitu nikiwekaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana kuna namna nyingi za maombi mbele za Mungu, lakini sasa hivi kuna vitu tumevimisi kwa sababu dunia jinsi inavyotupeleka ndivyo tunavyotaka kuenenda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sidhani kama kuna mtu anaweza akafunga maombi ya siku 3 anaombea hekima. Mungu, naomba hekima tu, naomba hekima, naomba maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu Anaweza akafunga maombi, anataka pesa, anataka gari, anataka amiliki vitu, siyo hekima.
Amen.
Kwa nini hivi vitu tumevikosa? Hekima ni silaha kwa mtu wa Mungu. Kama Sulemani angekosa hekima kwenye ile jambo angefanya nini? Bwana Yesu sasa angeweza. Watu wanamtazama kama mfalme, wanakuangalia wewe ndo mtu wa mwisho kufanya maamuzi. Yamkini na wewe katika familia wanakutegemea ndo mtu wa mwisho, au ndo kifungua mimba. Wadogo zako wanasema tumwangalie kaka, tumwangalie dada, atafanyeje hili, atatusaidiaje kutukomboa katika huu wakati. Bwana Yesu sasa anasema mkiukomboa wakati, kwa maana dhamani hizi ni za mwovu.
Amen.
Tunaona Bwana Yesu sasa tumetekwa katika wakati, tumekuwa na wakati mwingi wa kufanya maovu mwingi mwingi kuliko wakati wa kusoma neno, wa kufanya ibada.
Amen.
Ndio maana adui anapokuja anakuchelewesha. Bwana Yesu sasa, mimi nataka nikuibie siri moja.
Mm.
Ukimjua Mungu, ukaamua maamuzi ya kumjua Mungu, hakuna kinachoshindikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu anavyosema ni kuagizayo maagizo.
Amen.
Kumbe Mungu anahitaji tuenende na sheria. Kama hizo sheria ambazo ameziweka, ukizipata zile, hakuna jambo ambalo linaweza likakushinda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa ni namna gani tunakomboa wakati? Neema imekuja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Waefeso sura ya 2:8 na mstari wa 9. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwa maana mmeokolewa kwa neema na kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Tumekombolewa hapo ulipo, na ndio maana tunaangalia msaada. Kukombolewa ili uweze kutoka, ada imekuwa ni shida, lazima neema itokee. Ibebe neema, iite neema ya Mungu iliyobeba kesho yako. Jana tuliangalia neema iwe kubwa kuliko mimi, ili neema ikiwa kubwa iweze kufanya kazi ndani yako. Mbali ukisema hizi ni akili zangu ndizo zinazonifanya nafaulu, ndizo zinazonifanya naishi, ndizo zinazonifanya navaa na kula, hapo neema haifanyi kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukitanguliza neema, kumbe neema ni kipawa cha Mungu, kipawa, nguvu. Kumbe neema ni nguvu, neema ni nguvu. Tumekombolewa kwa neema. Familia yako imekombolewa kwa neema. Imagine, fikiria, rudi nyuma, corona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Cheki hofu ya corona. Hakuna ugonjwa ambao ulikuja na hofu kama corona. Kwa nini corona ilikuja na hofu? Ulikuwa ukisikia tu unasema nalala, sitoki nje. Dalili ukiziangalia, dalili za corona zipo katika magonjwa mengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini corona ilikuwa na hofu? Ilikuwa inatujengea nini? Bwana Yesu sasa, dalili zipo katika magonjwa mengine.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini ukiangalia ni neema. Kama familia yako haikuguswa na corona, ni neema.
Mstari wa 9 anasema, wala si kwa matendo ya mtu awaye yote, asije akajisifu. Kwa usijisifu, usifike mahali ukajisifu. Hapa nilipofika kumbe ni mimi. Nipo hapa leo Southern Remnant ni kwa sababu ya matokeo yangu. Hapana, ni neema. Tusisahau neema. Neema ndio inayokuweka wewe kupata kibali cha kusoma. Neema ndio inayokufanya kuishi na watu. Neema ndio inayokufanya kuwa na upendo na majirani. Neema ndio inayokufanya unakuwa na mawasiliano mazuri na wazazi, kwa sababu umebeba kitu ambacho Mungu anahitaji ukifikishe. Kwa lazima neema ikuzingire. Utapita katika jambo gumu, watakusema watu, watakudharau watu, watakutukana watu, lakini neema ya Mungu haijawahi pungua. Watasema atafeli, lakini wewe unaenda. Watasema tumuone, lakini wewe unapita. Wanaanza kushangaa. Kwa sababu gani? Neema ulio nayo ni ya tofauti na wao. Neema haijawahi pungua. Neema hakuna mtu atakayekuja kukuondolea. Neema hatakuja mtu aitoe kwako. Neema ya Mungu ikishawekwa, imewekwa. Neema iliyowekwa kwa Mariamu haikufanana na neema iliyowekwa kwa Elizabeth. Neema iliyowekwa juu yetu sisi kila mmoja haiwezi kufanana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naweza nikatolea mfano ndio ujue kwamba neema anayo kila mtu. Kwa ni jambo la kuizingatia na kuifuatilia, ni jambo la kuiwekea kipaumbele. Ni ombi, unamwambia Mungu, nahitaji neema yangu ionekane, nahitaji neema yangu inifungulie milango, nahitaji neema yangu inionyeshe njia, nahitaji neema yangu ionekane katika familia, nahitaji neema yangu ifunuliwe katika nyumba yangu. Kama hawajamjua Mungu, neema Bwana umesema ni ya wote na imekuja kukomboa. Bwana ikomboe masomo yangu, ikomboe njia zangu, ikomboe. Nataka nikutolee mfano. Wapo watu hawamjui Mungu, lakini baraka huwezi kufanana nao. Kwa nini? Neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapo watu wanatamani kuwa warefu, ni neema aliyowekewa. Wengine wanaona ni mfupi, ni neema aliyowekewa. Kwa neema ziko tofauti, lakini imebeba fursa yako, imebeba mafanikio, imebeba wakati wako, imebeba hatima yako. Neema imebeba kesho yako. Neema imebeba kesho yako. Mtumishi wa Mungu, usidharau neema. Mungu aliyokupa hii neema, ishi hivyo hivyo. Jinsi unavyoishi, jinsi wanavyokudharau leo, kesho hata kuona hivyo. Jinsi wanavyokutukana leo, wewe simama na neema. Hawatakuja wakakuondolea neema. Mungu amekupa kuishi, Mungu amekupa kuishi. Jua hiyo neema bado ipo. Mungu atakufungulia malango. Acha leo wakudharau, acha leo kuone viwango vya chini, lakini neema ya Mungu haijawahi pungua kwa mtu. Neema ya Mungu aliyokuwekea lazima itimie. Bwana Yesu sasa lazima ikukomboe.
Amen.
Hata kuna jambo linakukwamisha, hata kuna jambo unaliwaza, Mungu nitafanyaje? Niko mwaka wa mwisho, nikiangalia wazazi wananiambia ada bado hatujapata. Wewe usikate tamaa wala usianze kuhuzunika. Wewe Mungu yupo, amekuleta na makusudi. Wewe tembea na neema, mwambie Mungu hakuna linaloshindikana. Ndani ya neema yako kipo kipawa, upo uchumi wangu. Wakati ukifika utaenda na neema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa neema, neema ni ombi, neema ni fursa, neema ni uzima. Kumbe neema imebeba uzima. Nje na neema wewe si kitu, nje na neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neema, neema, neema. Tumsihi sana Mungu, tuiweke kipaumbele. Yaani neema ya kuabudu mahali hapa ni neema. Neema wewe ya kufanya katika familia. Wapo watu, unajua kuna wakati mwingine unafikiria, kwa nini mimi Mungu uliniumba katika familia maskini? Mungu Neema ya kila mtu unayemwona huko nje anafanya maovu. Yesu alibeba neema ya kila mtu. Kwa usijidharau, usijiweke mimi siwezi. Sema neema ni kesho yangu, neema iliyoko ndani yangu ndio kesho yangu. Lazima uliweke kama kipaumbele. Umwambie neema Mungu ulioniwekea, ulioshuka nayo ukaniokoa, ukanizidishia na neema ulioniweka kama ya baraka. Naomba neema ya kupata kibali. Yamkini wapo watu ukiongea kama umeongea, yaani ukitamka neno wanasema hivi ameongea nani huyu? Kumbe shetani amekuwekea watu ukiongea maneno wanakudharau, kama una nuksi, kama una mikosi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunahitaji hata ukiwa katika uongozi inakuhitaji neema ya Mungu. Hata ukiwa unaongoza inahitaji neema ya Mungu. Huwezi kuongoza kitu bila neema. Watu wanakutegemea kwa kuja kuwa mtu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa neema imebeba fursa. Neema imebeba majibu yako. Neema imebeba maswali unayojiuliza kila siku unalala. Neema imebeba kila unachokiona. Unakiona kwa jirani ni neema ndio ulio nayo na wewe, na ndio maana hatufanani. Kumbe neema yako unatakiwa uitafute. Mungu akuonyeshe neema, Mungu akufungulie neema ije. Kama umepata uokovu kwa wakati huu, ndio neema yako unatakiwa uitetee, uilinde, uitunze, uithamini, uende nayo, umwambie Mungu, kwa wakati huu umeniita, kwa wakati huu Bwana umenisimamisha, nimekujua wewe, kumbe neema yangu ipo. Bwana, wakati wangu nahitaji sasa niukomboe kupitia neema, nisimame katika neema yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumalizie na kifungu cha Wakorintho wa pili sura ya 5:17, kisha tupate muda wa kumwomba Mungu, twende mbele za Mungu, tuitafute neema. Huu ni wakati wa kuitafuta neema. Tusisubiri ishara ya kwamba tusubiri ishara ndiyo tukae sawasawa. Hapana, watumishi wa Mungu, huu ndio wakati watu wanasimama. Ukifuatilia taarifa ya habari, ukiangalia vita ya Israeli, wale watu wa Marekani wamekaa vikao kwamba hii vita isitopishwe, lakini bado wanalia, bado inapigwa. Ukiangalia kuna watoto wanakufa na njaa. Taifa la Israeli ni taifa la Mungu. Pale Mungu alikaa, upo nguvu ya Mungu mahali pale. Kwa tukiona ishara kama hizo, tusisubiri ishara zingine ya kwamba siku imekuwa giza ndio unajua mwana wa Mungu ameshuka, unashuka magotini. Hapana, utapata saa hiyo. Ni saa ndio huu, wakati ndio huu uliotekwa na adui. Sasa ndio wakati neema ikumulikie, ikuwashie nuru, ili uinuke walipokudharau, walipokusema, wakuone unaenda, wakuone mwanangu unaenda viwango, wakuone ukipaa, wakuone waanze kusema yule Justini tuliyemuona sio Justini wa sasa hivi, yule dada tuliyemuona sio wa sasa hivi. Kwa nini? Wataanza kujivunia, wataanza kukufuatilia, watakuja kukuuliza siri. Justini, umefanyaje? Umevukaje hapa Justini? Umefanyaje hapa mtumishi wa Mungu? Hawa ni hapo umefanyaje? Umefanya nini? Mbona tunaona unafunguliwa? Mbona tunaona una baraka? Mbona tunaona umefungua duka? Mbona tunaona? Angalia, soma vizuri Biblia. Daudi alikimbia. Alipokimbia, Daudi alikuwa na neema. Watu maskini 400. Daudi mwenyewe hana hata shilingi, lakini walimfuata. Kumbe neema ukiwa nayo, hata ukiwa huna pesa, wanasema yule ana pesa. Neema inakupa kibali, neema inakupa kukubalika, neema inakupa kukumbukwa. Hata waliokuwa wamekusahau, uliosoma nao, Wengine utasoma nao watakusahau kwa sababu walikuona shikohazi, hukuwa na kitu, lakini baadaye neema ya Mungu ikikutambulisha, neema ya Mungu ikikuinua, watakutafuta. Watasema naomba namba nimpigie. Ni nini? Ni neema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walifika kasoma ili tusimame katika kumwomba Mungu. Wakorintho ile sura ya pili mstari sura ya 5 mstari wa 17. Kisha tuende tusimame, tuende tukamlilie Mungu. Wakorintho wa pili sura ya 5:17, maandiko yanasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ni andiko la kiimani, ni andiko linalokuhitaji kuinua imani yako, ni andiko ambalo linakuhitaji kufikiria yale ya nyuma, ni andiko linalokuhitaji kuyaacha, ni maandiko ya kutaka ujidharau. Jipe moyo kabla hujafa. Mungu bado analo kusudi, kumbe anakuomba uwe kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tusimame.